بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها الإخوة، ndugu zanguni katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salam, ikiwa tumekusanyika hapa katika majlisi ya kheri, majlisi ambayo imetajwa na wahi kuwa majlisi hii ni majlisi ya kheri. Majtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina. Alhadith. Mtume alayhi salam anatueleza kuwa hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah, kwa maana masajid, yatluna kitab Allah, wakawa wanasoma watu hao kitabu cha Allah, wayatadarasunahu fima bainahum, na wakawa wanakidurusu wanafundishana baina yao, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa watu hao huteremkiwa juu yao utulivu. Alhadith mpaka mwisho wake. Lakini shahid ni kuwa majlisi hii imesifiwa na sheria, na lengo la majlisi hii ni sisi kukumbushana, kunasihiana Kuelezana, kufahamishana katika yale mambo ambayo tunaamini sisi kuwa biidhnillahi alkarim mambo hayo yana manufaa katika dunia ya Muislamu au katika akhira yake, ni mambo yenye manufaa. Mimi leo insha Allahu taala nitazungumza nanyi ndugu zangu katika jambo ambalo nimelihisi mimi kuwa litakuwa na umuhimu sana, umuhimu mno kwa wakati tulionao, kwa sababu wakati tulionao ni wakati ambao watu wengi, hasa wale wasiokuwa na imani sahihi, watu wengi wanaamini wao kuwa akili zao na maarifa yao ndiyo wanaweza wakaendesha mambo, wanaamini hivyo. Yaani mtu akajiona ana akili nyingi sana, ana maarifa mengi sana, na yeye akaamini kwamba hizo akili zake na hayo maarifa yake ndio yanamuendeshea mambo yake. Kuna watu wengi, wimbi la watu wanaamini hivyo. Yaani kwa lugha nyingine nyepesi, sawa na kusema kuna watu wengi wamejalia zile sababu kuwa ndiyo musabbib, wakati sheria ya Kiislamu ziko al-asbab, lakini yuko al-musabbibu al-asbab ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo pale ukaona wale wengi wenye kumiliki pesa au wana mali wakawaona wale ambao hawana kipato, wakawaona malofa, anajiona yeye mjanja, yani kana kwamba amepata kwa kutumia akili yake na ujanja wake, lakini akamsahau au akasahau kuwa yuko aliyesababisha, na wala sio ujanja wako na wala sio akili yako na maarifa yako, yuko aliyesababisha. Alafu wewe ukapita kwenye njia uliyowekewa na ukafika ulipofikia. Sasa maneno yetu ya leo, baada ya kutoa sababu hiyo, tutazungumza kwa muktasari sana zile alfawaidu alaqadiyya, zile faida za kiaqida, alfawaidu alaqadiyya, zile faida za kiaqida fi qissati nabiyillahi Yunus alayhi salam, faida za kiitikadi au za kiaqida ambazo tunazipata katika kisa cha Nabiyullah Yunus alayhi salam. Ndugu zanguni, wengi sisi tunafahamu kuwa Yunus alayhi salam ni miongoni mwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, tena ni nabii na ni rasuli. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza, wa inna Yunusa lamina almursalin. Huo ni ushahidi kuwa Yunus alayhi salam ni nabii na ni rasuli, vyeo viwili. Allah anatueleza wa inna Yunus lamina almursalin.
Na hakika Yunus ni miongoni mwa marasuli waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vile ambavyo inafahamika kuwa kila rasuli ni nabii, yani kila rasuli basi ana vyeo viwili, yeye ni rasuli na ni nabii. Lakini hailazimu na wala sio kila nabii yeye ndiye rasuli, la. Sasa inafahamika kuwa Yunus alayhi salam ni miongoni mwa mitume wa Allah, marasuli, na Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja Yunus alayhi salam katika Qur'an katika sura 6. Yani ukisoma Qur'ani, ai kwa wasomaji wa Qur'ani watabaini hili. Ukizihesabu zile suwar ambazo ametajwa Nabiyullah Yunus alayhi salam, ametajwa katika sura tofauti tofauti 6, ikiwemo suratul Nisa ametajwa, kadhalika suratul An'am wa suratul Anbiya wa suratu Yunus wa suratu Safat, kadhalika wa suratul Qalam. 6 hizo. Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja nabii wake huyu katika sura 6, sio mara 6, zile sura zile ay suwar min al-Qur'an, zile sura za Qur'an ametajwa nabii huyo katika sura tofauti tofauti 6. Mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akamuita kwa jina lake Yunus katika sura hizo, na mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akamuita kwa Bidhinnun, ndio huyo huyo. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingine akamuita kwa Sahibil Hut, ndio huyo huyo Nabiyullah Yunus alayhi salam. Na kama inavyofahamika kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Nabiyullah Yunus kwa watu wa kijiji kiitwacho Yuninawa, katika ardhi ya Iraki huko Yuninawa, alitumwa huko kwa watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma kuwalingania watu wake, lakini kama mnafahamu katika dawa ya haki wako wapinzani. Wale watu wake wakakataa dawa ya Nabiyullah Yunus. Akakariri Nabiyullah Yunus kuwalingania watu wake, wakakataa. Nabiyullah Yunus alayhi salam akatoka hali ya kuwa ameghadhibika kwa watu wake, lakini anaondoka Allah subhanahu wa ta'ala hajamuidhinisha kuondoka. Hii habari maarufu. Yani kwa maana amekasirika, ameghadhibika, akawaacha watu wake, akaamua kuondoka bila ya idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye aliyemtuma. Bali ninyi mnafahamu kuwa mitume wa Allah hawaondoki hivi hivi, kuondoka tu, wamelingania, wamechoka, wamechoshwa, afu wakaondoka. La, mpaka wapate idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni maneno ya Mtume alayhi salam alipomwambia Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu katika kile kisa chao cha kuhama. Mtume alayhi salam alipohama na Abu Bakari Siddiq kutoka Makka kwenda Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia Abu Bakari Siddiq, fa inna Allah azza wa jal qad adhina li bil hijra, hakika Allah aliyetukuka Amenipa idhni mimi ya kuhama. Sasa ukirudi kwa Nabiyullah Yunus, yule hakupewa idhni ya kuhama, akaondoka na akawacha watu wake. Kisa chake maarufu ninyi mnakifahamu, pale ambapo baada ya kuwashindwa watu wake katika dawa yake wakamkatalia, akawaahidi kwamba wao watapata adhabu kwa siku tatu hivi. Nabiyullah Yunus anawaambia watu wake kwa wao watapata adhabu, isubiriwe siku tatu hivi watapata adhabu, yani kiasi cha muda wa siku tatu adhabu itakuja. Na ninyi mnafahamu katika kanuni zao ilikuwa mtu akidanganya kwa kile alichokisema hana baina katika wakati wake, basi anauliwa. Yani akisema uongo, kile alichokisema hakuna baina katika hilo, hakuna ushahidi, anauliwa. Kwa hivyo Nabiyullah Yunus akasubiria jambo halijaja, lakini ni kabla ya siku tatu akaamua kuondoka. Alafu watu wake walipoona ule utangulizi wa adhabu, kwa maana yale wanayoyaona ni adhabu kweli kwao, yani ile muqaddimat al-adhab, watu wanaona mambo si kawaida yanavyoenda, wanaona hii ni adhabu, hii ni adhabu. Alafu watu wake sasa wakaamua, Nabiiullah Yunus ameondoka, wakaamua watu wake wafarikishe, watenganishe baina ya mama na watoto wake, mzazi na wanaye. Wakalifanya hivyo. Yani wanasema ahlul ilmi, hii ni ishara ya kuwa mtu anakuwa dhalili, ananyenyekea kwa kile ambacho atakiomba basi akapewa. Hivyo hivyo, yani kuashiria kwamba wao ni wenye kuhitajia. Wakafanya hivyo, wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaondolea adhabu, lakini nabii wao hayuko. Allah subhanahu wa ta'ala akawaondolea ile adhabu. Abdullah bin Mas'ud, sahabiyun jalil radhiyallahu anhu, anasema, na hadithi hii ni katika riwaya ya al-Imam Ibn Abi Shayba, kadhalika al-Imam Ibn Abi Hatim, na ameisahihisha al-Imam Ibn Hajar. Maneno haya Abdullah ibn Mas'ud anasema katika kusimulia ile kisa yake, inna Yunusa kana qad wa'ada qaumahu al'adhaba, hakika Yunus alikuwa yeye amewaahidi watu wake adhabu. Wa akhbarahum annahu yatihim ila thalathati ayyam, na akawapa habari watu wake kwamba hiyo adhabu itawafikia wao kwa siku tatu, yani kama leo, kesho, yani ndani ya masiku haya mtaangamizwa, mtapata adhabu. Fafarraku baina kulli walidatin biwaladiha au waladiha, wale watu wake wakawafarikisha, kwa maana kuwatenganisha. Kila mzazi, kila mama anatenganishwa na mwanaye. Thumma kharaju fajaru ila Allah wastaghfiruh, kisha wale watu wake wakatoka kwenda kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba msamaha Allah. Fakaffa Allahu anhum al'adhab, Allah subhanahu wa ta'ala akawazuilia wao adhabu, kwa maana hakuwaadhibu. Waghada Yunus yantadhiru al'adhab, na akawa Yunus alayhi salam anasubiri ile adhabu. Falam yara shay'a, na wala hajaona chochote, kwa sababu wale watu wamerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamemnyenyekea Allah na wamemuomba msamaha Allah, na Allah amewasamehe. Wa kana man kadhaba wa lam takun lahu bayina wa lam takun lahu bayinatun qutil, Na ilikuwa katika ada yao na kawaida yao, yule atakayesema uongo na akawa hana hujja kwa kile alichokisema, basi anauliwa. Fantalaqa mughadiban ay liqaumihi, Nabiyullah Yunus akaondoka hali ya kuwa ameghadhibika na kuwakimbia watu wake, akawaacha watu wake. Hatta ata qauman fi safinatin fahamaluhu, akawajia watu katika safina, ile chombo ya majini, wale watu wakambeba. Waarafuhu, na wakamjua kwamba huyu ni nabii wa Allah Yunus alayhi salam, yani wanambeba, wanajua kwamba huyu ni nabii wa Allah. Falamma dakhala as-safina, alipoingia Nabiyullah Yunus katika ile safina, rakadat, ile safina ikatulia. Ilikuwa safari watu waenda. Alipoingia Nabiyullah Yunus katika safina ikatulia, kama vile imeweka nanga vile. Wasufunu tasiru yaminan wa shimalan, na ile safina sasa ikaanza kumili, inaenda kulia, inaenda kushoto, safari haiendeki pale pale ilipo, inamili kulia kushoto, kulia, watu Faqal Nabiyullah Yunus yeye mwenyewe akasema, mali safinatukum, safina yenu ina nini? Chombo yenu ina nini? Qalu ma nadri, wale watu wakamwambia hatujui. Wenye safina wanamwambia Nabiyullah Yunus hatujui. Qala Yunus, Yunus alayhi salam akasema, inna fiha abdan abaqa min rabbih, hakika ndani ya safina hii kuna mja amekimbia huyu kwa Mola wake. Ilikuwa inaenda, ameingia yeye, imesimama, inaanza hivi hivi. Anawauliza safina yenu ina nini? Anaambia hatujui. Alafu yeye Yunus alayhi salam anawaambia hakika katika chombo yenu hii, katika safina yenu hii kuna mja wa Allah amekimbia kwa Mola wake. Wa innaha la tasiru hatta tulquhu, na hii safina hii haitoenda mpaka mumtumbukize, mumtupe huyu mtu majini, huyo mtu mumtumbukize katika maji. Faqalu, watu wake wakasema, wale watu wa safina, amma anta ya nabii Allah fa wallah la nulqik, amma wewe nabii wa Allah, tunaapa kwa Allah hatutokutumbukiza majini sisi. Wewe nabii wa Allah, tunaapa kwa Allah hatutokutumbukiza na kukutosa majini wewe. Faqala lahum Yunus alayhi salam, Nabiyullah Yunus alayhi salam akasema kuwaambia wale watu wa safina, faaqri'u, hebu pigeni kura, na yule itakayetuka kura juu yake basi na atoswe, atumbukizwe. Hii raya inatoa Nabiyullah Yunus. Faqara'ahum Yunus, baada ya kura Nabiyullah Yunus ndio ikamdondokea yeye. Faabau illa an yad'uhu, wale watu wakakataa isipokuwa ni kumuacha tu, kwa maana wasimtumbukize. Washaona kabisa huyu ndio anastahiki, lakini nabii wa Allah. Wale watu wakakataa na wakamwacha kutomtumbukiza majini. Faqalu, wakasema tena wale watu, man qara thalatha marrat falyaqa, sasa tupige kura mara tatu, Zikimdondokea huyo huyo mara tatu, basi huyo ndo wakutumbukizwa huyo. Yani ile mara moja wanaona nabii wa Allah huyo. Sasa wameweka mara nyingi, alafu tena ziwe zinamdondokea yeye, zikimdondokea yeye ndiyo atoswe.
Faqara'ahum Yunus thalatha marrat, mara zote hizo tatu kura zinamdondokea Nabiyullah Yunus mara zote tatu. Fawaqa'a, kura imetoka kwake na hakuna namna sasa, kwa sababu ni makubaliano. Waqad kana wukila bihi alhut, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimuwakilishia yule samaki alhut. Vile alivyotoswa tu, alivyotumbukia majini, yule samaki fabtala'ahu, akameza Nabiyullah Yunus. Faahwa bihi ila qarari al-ard, akashuka naye yule samaki, akashuka na Nabiyullah Yunus mpaka kule chini kabisa ya ardhi kule, yani baharini, mpaka ile chini kabisa kule ardhini, ndani ya bahari. Fasamia Yunus tasbiha alhasa, Nabiyullah Yunus akasikia akiwa huko chini tasbih ya vijiwe vile vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Fanada fi dhulmat an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ndipo pale Nabiyullah Yunus akaita akiwa kizani katika vile viza vitatu. Kiza cha kwanza yuko ndani ya tumbo la samaki. Kiza cha pili yuko ndani ya bahari chini kabisa huko. Lakini kiza cha tatu ahlul ilmi wanasema ni usiku. Akamuita Mola wake mlezi katika kiza hicho na kumuomba Allah, alla ilaha illa ant, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, umetakasika wewe Allah, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wale waliodhulumu. Akasema maneno hayo Nabiyullah Yunus. Baada ya maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza, fanabadhnahu bil'ara wa huwa saqim, tukamtupa uko ufukweni huko, sehemu tupu kabisa haina kitu. Wa huwa saqim, na yeye ni mgonjwa, yu mgonjwa kabisa, akatupwa huko, akatemwa huko na yule samaki. Mufassiruna wanasema alitemwa Nabiyullah Yunus kutoka ndani ya tumbo la samaki, alikuwa kama vile kifaranga hakijaota manyoya, kwa ule udhaifu alikuwa nao, kama vile kifaranga hakijaota manyoya, dhaifu. Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani imekuja wazi, faambatna alayhi shajaratan min yaqtin, tukamuoteshea mti wa yaqtin. Yaqtin mnajua ni nini? Sampuli hivi ya maboga akaoteshewa ili apate stara, lakini pia kwa sababu ni dhaifu hawezi kitu, lakini pia awe anapata chakula katika aina ya mti ule, akaoteshewa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasimulia kwa kusema, kana yastadhillu biha wa yusibu minha, alikuwa apata kivuli hapo, lakini pia anakula. Fayabisat fabaka alaiha hina yabisat, ule mti bwana ukakauka. Alafu Nabiyullah Yunus akaanza kulia wakati ulipokauka ule mti. Faauha Allahu ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala akamfunulia, tabki ala shajaratin yabsat wala tabki ala mi'ati alfin au yazidun an tuhlikahum, wewe walia kwa sababu ya mti uliokauka, Na wala hulii wewe kwa sababu ya watu 100,000 au zaidi wanaozidi hao 100,000 ambao ulitaka waangamizwe wewe. Yani kwa wale ile kaumu yake ambayo alitumwa Nabiiullah Yunus ni watu 100,000 au wenye kuzidi hapo. Na Qur'ani inasema hivi kwamba tulimtuma yeye na kumpeleka yeye kwa watu 100,000 au wale wenye kuzidi hapo. Almuhim, Nabiyullah Yunus alayhi salam alipopata nguvu akakutana, riwaya inasimulia, akakutana na kijana anachunga mbuzi. Faqala mimman anta ya ghulam, Nabiyullah Yunus akasema kumwambia yule kijana, ni katika kaumu gani wewe kijana? Faqala min qaumi Yunus, yule kijana akamwambia mimi ni katika watu wa Yunus. Qala fa idha raja'ta ilayhim fa akhbirhum annaka qad laqita Yunus. Nabiyullah Yunus akasema kumwambia yule kijana mchunga mbuzi kwamba utakaporudi kwao wale watu wale kaumu ya Nabiyullah Yunus, basi kawape habari wao kwamba wewe umekutana na Nabiyullah Yunus alayhi salam. Faqala lahu alghulam, yule kijana akamwambia, in takun Yunus faqad ta'lam anna man kadhaba wa lam takun lahu bayina an yuqtal, wewe ukiwa kweli ni Yunus wewe, basi wewe wajua kwamba sheria iliyoko huko, yule atakayesema jambo alafu alina hujja na dalili, basi anauliwa. Sasa habari hiyo kuniambia mimi nikaseme nikutana na Yunus, nikitajiwa hoja je? Nikidaiwa dalili, sasa dalili iko wapi, nasemaje? Kwa sababu wewe wajua utaratibu ulioko huko ulimwenguni huko. Ai, kijana kwanza akasema faman yashhad li, faman yashhad li, ni nani atakayenishuhudia mimi, kwa maana kuwa shahidi wangu juu ya haya nitakayeyasema. Faqala lahu Yunus tashhadu laka hadhihi ash-shajara wa hadhihi al-buq'a, utakushuhudilia wewe huu mti huu na hili eneo la ardhi hapa litakuwa shahidi juu yako, kwa maana kawaeleze. Faqala al-ghulam, yule kijana akasema, murhuma, hebu viamrishe viwili hivyo kuwa mashahidi juu yangu. Faqala lahuma Yunus, Nabiyullah Yunus akasema viambie vile vitu viwili, kwa maana ule mti na ile sehemu ya ardhi pale. Akasema kuiambia, injaakuma hadha alghulam fashhada lahu, akikujieni kijana huyu basi mshuhudilieni yeye. Qalata, vile vitu viwili vikasema naam, ndio, kwa maana tutakuwa mashahidi. Faraja alghulamu ila qaumihi, yule kijana akarejea kwa watu wake. Wa kana lahu ikhwatun wa kana fi man'atin, na yeye anarejea lakini ana ndugu, ana grupu la ndugu, vijana wenye nguvu. Baada ya kumweleza mfalme yule mkubwa wa kaumu yao huko habari kwamba mimi nimekutana na Nabiyullah Yunus, riwaya inasema faaba almalik, yule mfalme akakataa. Yule mfalme akakataa. Faqala inni laqitu Yunusa, kijana akaeleza kwamba mimi nimekutana na Yunus, wa huwa yaqra alaykum salam, naye anakupeni salamu ninyi, anakusomeeni salamu. Faamara bihi almalik an yuqtal, yule mfalme akaamrisha kijana huyu auliwe, kwa maana hakuna hujja yenye kushuhudia hilo, auliwe. Faqalu lahu, wale ndugu wa yule kijana wakasema kumwambia mfalme, inna lahu bayina, huyu ana hujja. Faarsil ma'ahu, basi tuma watu pamoja naye huyu kijana waende, ana hoja huyu. Mfalme akatuma watu, fantahau ila shajarati walbuqa, wakafika mpaka pale katika mti Na ile sehemu ya ardhi, kipande cha ardhi pale. Faqala lahum alghulam, yule kijana akasema, anshudukuma billah, na kuombeni kwa ajili ya Allah, ay kwa Allah. Hal ashhadukuma Yunus, je, Nabiyullah Yunus alikuwekeni vitu viwili kuwa ni mashahidi? Qalata na'am, vile vitu viwili vikasema ndiyo. Farajaa alqaumu, watu wakarudi sasa hali ya kuwa wana hofu, yani wameona ajabu ule mtu.